Polisi eneo la Mtwapa katika kaunti ya Kilifi wanafuatilia kisa ambapo wapenzi wawili wadaiwa kujitoa uhai kwa kujirusha kutoka ghorofa ya tano ya nyumba waliokuwa wanaishi.
Polisi wanachunguza ishara za ugomvi uliokuwepo kabla ya tukio hilo la usiku wa Jumamosi.
Ni katika mtaa na jumba hili eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, ambapo tukio la vifo vya wapenzi wawili vilitokea usiku wa kuamkia Jumamosi, wakazi hapa wakiwa bado na mshtuko. Alfred Safari ni mjakazi hapa, anasema kuwa aliamshwa na mlio wa gari usiku na muda mfupi baadaye mlio wa kitu kilichoanguka.
Tulikuwa tumelala sasa, nikasikia tu nduru ya nani, kelele tu za gari ikipiga ile alarm. Sasa tulipochungulia tulikuwa hatuoni mtu, niyo alarm. Sasa katika huu mshindo wa pili tulisikia, kwa sababu kulikuwa kuna watu pia wanaongea. Walipokuwa wanaongea pia sisi tukatoka, sasa ndio tukaandamana na wapangaji wengine tukaenda kuangalia.
Majirani wakisema kuwa walifika na kuona mambo yaliyowaacha vinywa wazi, watu wawili wakiwa wameaga.
Toka ghorofa ya tano mpaka chini ni mahali parefu sana. Watu hawa wote wawili waliweza kuaga dunia baada ya kujirusha kutoka kwa ghorofa ya tano.
So tulivyofika hapo tukapata tu watu wawili wamelaliana.
Inasemekana kuwa mwanamke aliyefariki ameishi pale tangu mwezi wa 9, na kulingana na DCI kwenye ukurasa wa Twitter, kulikuwa na mvurugano kati ya wawili hao kabla ya tukio hilo, kwani kulikuwa na damu kwenye chumba chao.
Yule rasta mwanaume ndiye ambaye alijirusha kwanza akiwa uchi wa mnyama, na baadaye yule msichana akajirusha wa pili. Baada kama muda wa lisali moja hivi, maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Mtwapa Police Station wakaja kuchukua ile mili na kuipeleka katika mochari.
Uchunguzi wa yaliyojiri umeanzishwa. Martin Munene, Runinga ya Citizen.